Okay, tunamalizia session ya mwisho ya kumalizia deni lake sasa. Alilipa nusu, sasa anakuja kumalizia deni. And inaweza ikawa siku hiyo hiyo au siku yoyote ambayo mtakuwa mmepangiana. So steps ni zile zile, tenda haraka kidogo. As tunaona hapa imeandikwa partial. So nita click hapa, nitakuja nitasema receipt from customer. Sawa, itafunguka hivi. Pesa itapokelewa kwenye cash account. Itatoka kwenye mkopo, sawa. Tayari imeshajiselect au imeshajichagua ni invoice namba 3 na anadaiwa kiwango gani? 2500. Kwa kama atakuwa anapunguza, tuchukulie labda shilingi ngapi? Utatoa hapa, utatoa hii tick labda 2000. Sawa, 2000 itakayobaki ni shilingi 500. Hapo nitafuta tu hapo, hapa ndio itabadilika itakuwa 2000. Nikisema okay, okay inabadilika inakuwa shilingi 2000, lakini hapa tunasema namalizia, nalipa tu yote. Kwa nitakuja tu hapa nitasema, nitaweka tiki, itabadilika inakuwa 2500. So itakuwa okay, hapa inabadilika inakuwa 2000, then na save. Nikisave tayari huyu mtu amelipa madeni yake yote, sawa. Na tukija huku kwenye dashboard hapa mbele, as tunaona hapa imeandika unpaid kwa sababu ni database. Ukirefresh ukireload, hakuna mtu ambaye tunamdai wala sisi hatudaiwi, sawa.